Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwanan illa ala dhalimin wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu, amma ba'd. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi cha umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunakukaribisha tena mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu cha tafsiri ya sehemu ya mwisho ya Qur'ani. Tafsiri hii ndugu zangu katika imani, tafsiri bora nzuri ambayo ni ya Fadilatu Sheikh Ad-Doktor Al-Ashqari Muhammad Ibn Al-Ashqari. Ndugu zangu katika imani, tafsiri hii ni katika zile tafsiri mashuhuri maarufu. Kama ndio mwanzo umefungua TV yako, tuna tafsiri hii ambayo ni mashuhuri. Imetafsiriwa katika lugha mbalimbali, lugha ya Kiswahili, lugha ya Kihausa, lugha ya Kiyoruba, lugha mbalimbali, takriban lugha 40. Tafsiri hii ndugu zangu katika imani, tunaeleza kwa ufupi baadhi ya maneno ambayo ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaliyokuja katika kuelezea hukumu mbalimbali na mambo mengi ambayo tunayozungumza kuhusiana na matukio yaliyotokea enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndipo zikashuka aya hizi. Lakini pia tunajaribu kufafanua na kutoa baadhi ya ahkamu za kisheria ambazo zinazokuja katika aya hizi. Kama kawaida yetu ndugu zangu katika imani, kabla hatujazisoma, kabla hatujaendelea kutafsiri au kutafsiri chochote katika kipindi chetu hiki cha leo, huwa tunakuwa tunampisha kwanza, tunampa fursa shekhe wetu wa Kisudani akituelezea, akitusomea zile aya ambazo tutakazokuja kuzitafsiri, ili uweze kukaa sawa. Utafute peni yako, utafute karatasi yako, au uchukue msahafu ili ufuatilie ile tafsiri tunavyokwenda na baadhi ya masala ya kihukumu ambayo yanayopatikana katika sura. Kwa hiyo tusiende mbali na TV yetu, tumkaribishe shekhe kwanza atupe kisomo cha Kisudani kizuri kabisa, alafu uje tuendelee pamoja katika tafsiri. Faliyatafaddal mashkuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Mtazamaji, karibu sana kwa mara nyingine baada ya kuwa umesikiliza qiraa kizuri kabisa, ili tuingie katika aya hizi ambazo ni za mwisho kabisa katika Suratul Mumtahina. Yaani unajihisi kabisa kama kuna unyonge fulani kusikia ndio tunamaliza sura hii. Hizi ndio aya mbili za mwisho katika Suratul Mumtahina. Tujikumbushie kwanza yaliyopita huko nyuma, ahkamu ambazo tulizozisema katika sura. Bila shaka unajua kwamba hii ni Suratul Mumtahina. Sura hii kama tulivyosema mwanzo, tunarudia ili maalumati ya thibiti, ni kwamba sababu ya kuitwa Mumtahina ni kundi la wanawake waliotoka Maka wakaja Madina wakiwa ni Waislamu. Kwa hiyo katika mkataba ambao Mtume alikuwa amesaini ilikuwa ni kwamba Waislamu wanapoingia kutoka Maka kuja Madina, basi Mtume ni jukumu lake la kuwafukuza wale watu, awatoe Madina awarudishe Maka. Lakini wale wanawake walivyokuja, na hii ndugu zangu katika imani ni sharaf, ni manzila, ni cheo ambacho wamepewa wanawake. Ni kweli Mtume alikuwa anafanya hivyo, waumini wakija wanarudishwa, waumini wakija wanarudishwa, waumini wakija wanarudishwa. Lakini lilipokuja grupu la wanawake, sawa Waislamu, mwanamke ujitambue hapo. Mwanamke unatakiwa ujitambue, wewe unapendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa nini Mwenyezi Mungu asikupende? Na wewe ndio mama wa taifa, wewe ndio kiwanda cha kutengeneza watoto, wewe ndio kiumbe wa ajabu mwanamke ambaye unaweza ukavumilia Kuwa na mtoto tumboni miezi 9, kiasi cha kwamba mwanaume ukimpa hii peni ukamwambia shika hivyo peni siku nzima, anaweza akakupiga hata ngumi. Kazi kubwa. Kilo ya nyama moja tu mtu akinunua dukani mpaka afike nyumbani, kama hakupokelewa na mke wake basi ni fujo, naleta nyama unipokei, ufanyeje? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anawapenda wanawake. Angalia hii aya imekuja kuwatukuza pia wakina mama. Kwa hiyo baada ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameona kundi la wanawake limekuja kutoka Maka kuja Madina, Mwenyezi Mungu akateremsha aya akamwambia, ya Rasulullah, hao wanawake siwarudishe huko. Sitaki wanawake warudi Maka, hao kaa nao hapo, lakini wape mtihani. Huu mtihani ndio ikaitwa mumtahina. Mumtahina manake ni mwanamke anayepewa mtihani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika vitu ambavyo alivyomwambia Mtume, wape mtihani ili ujue kwamba ni waumini au si waumini. Lakini mimi mwenyewe binafsi Mungu nishajua kwamba hawa ni waumini, lakini waulize. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anawauliza wale wanawake, mnamwamini Mwenyezi Mungu, mnamwamini Mtume, mmehama kwa sababu gani? Je, ni ugomvi wa waume zenu huko? Je, ni kwa sababu mmesikia huko kuna maisha mazuri au ni kwa sababu gani? Wanawake wakanusha yote, wakasema tumekuja kwa ajili ya la ilaha illa Allah. Basi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akapewa hukumu nyingine na Mwenyezi Mungu kwamba sasa wale walioolewa katika wale wanawake, basi waulizeni wale waume zao kule walitoa mahari kiasi gani, zichukuliwe zile mahari walizozitoa wale makafiri waregeshewe wenyewe. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alichokifanya akawa anachukua zile pesa kulingana na wale walioolewa, wanarudishiwa kule. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakusahau kinyume chake, akasema ikitokea mwanamke wa Kiislamu anayeishi Madina akaritadi akarudi Maka, basi zichukuliwe, yani wale wa makafiri wale wachukue pesa wawape hawa wanaume wa Kiislamu waliotoa kwa hawa wanawake ambao walioritadi. Kwa hiyo kinyume chake, sio tu sehemu moja. Ndugu zangu katika imani, hapo tukasisitiza katika kipindi kilichopita umuhimu wa mwanaume kutoa mahari, kwa sababu pale katika hii aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaambia Waislamu na kumwambia Mtume na Waislamu kwamba hao sasa waliohama kwa sababu tayari hawana irtibatati zozote, hawahusiani, hawana mahusiano ya aina yoyote na waume zao makafiri huko, basi mkihitaji kuwaoa basi ni wajibu muwape mahari zao, mahari zao wapewe. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweka sheria kwamba mwanamke asingiliwe isipokuwa kuna mahali ambayo tayari imetolewa. Na hii ndugu zangu katika imani, ni Mwenyezi Mungu kafanya talkhis katika masala hapa. Sio tu kuchukua hela ukampa bana mahali yako hiyo twende. Hiyo itakuwa ni muta sasa. Kwa hiyo lazima kupatikane walii, na kwa kuwa wale tayari wamekuja, mawalii zao ni makafiri, hamna sheria ya walii kuwa kafiri. Narudia tena, mfano msichana anataka kuolewa, baba yake si Muislamu, kaka yake si Muislamu, babu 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 si Muislamu, baba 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 si Muislamu, hawaruhusiwi kusimamia ndoa kwa kuwa si Waislamu. Kwa hiyo walii wake huyu mwanamke atakuwa ni kiongozi wa Waislamu, ndiye atasimama nafasi ya walii. Kama kiongozi wa Kiislamu hayupo, zitafuata taratibu kadhi au shekhe wa maeneo yale ambayo atakuwa amepewa ruhusa na yule binti au mama yake na yule binti kama ni Muislamu. Bimaana hakuna walii ambaye ni kafiri. Kafiri hawezi kusimamia walii kwa binti yake. Hayo mambo yanatokea katika jamii, ni maradhi yametapakaa na inawezekana watu wengi hawayajui. Kwa hiyo kupitia kipindi hiki tutatarajia inshallah tutakuwa umepata faida ya mawili matatu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, kiufupi ni kwamba wale Waislamu walikuwa wakisilimu alafu Waislamu wanawarudisha, walikuwa hawarudi Maka. Haka kasiri na kuibia sasa uone faida jinsi mkataba ulivyozaa matunda. Maanake ule mkataba baada ya kurudi kutoka katika Sulhul Hudaybiyah wanarudi Madina, ikashuka Suratul Fath. Mwenyezi Mungu akasema inna fatahna laka fathan mubina. Waislamu wakapiga takbira, wanarudi Maka, hawakuingia Madina, wanarudi Madina. Waislamu wanarudi Madina majumbani kwao, hawakuingia Maka na wamesaini mkataba mbaya. Sawa, wamesaini mkataba mbaya, lakini Mwenyezi Mungu anawapa bushra Waislamu kwa kuwateremshia aya inna fatahna laka fathan mubina, kwamba sisi tumekupa ushindi, ushindi wa wazi. Kwa hiyo Waislamu baada ya kuteremka aya hii wakawa wanapiga takbira, wanafurahi kwamba sio mbali Maka itakuwa katika mikono ya Waislamu. Na kweli wakawa watu wanakuja sasa Kutoka Maka wamesilimu, wanakuja Madina, wanazuiliwa na Waislamu, wanarudi. Wakirudi hawarudi tena kule Maka kwa sababu watauliwa, wataudhiwa. Wanakuja katika mpaka, sawa Waislamu, katika mpaka wa Maka na Madina wanajenga. Kwa hiyo kukawa kuna mji wa Waislamu katika mwisho wa mji wa Maka kuja Madina. Kwa hiyo ule mji ule ukasaidia kujua taarifa za Maka na taarifa za Madina, kukawa kuna ukaribu. Kwa hiyo ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akapanga sasa jeshi la kwenda kumpiga vita nani? Mquraishi katika mji wa Maka. Kwa hiyo ni mpango ambao Mwenyezi Mungu aliwapangia. Kwa hiyo Mtume hakupata shida katika kuifungua Maka na wala hakukuwa na vita yoyote. Na mpaka kesho, ndugu zangu katika imani, unaingia katika mji wa Maka ukisema labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda, kwa raha kabisa, wala hukumbuki kwamba ni juhudi walizozitoa masahaba radhiallahu ta'ala anhum. Hawa wenyewe wanaowatukana masahaba wanaingia pale wakiitika labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein. Hawajui kwamba mpaka wao kusema hivyo ni juhudi za Waislamu masahaba walizozitoa katika kutetea Uislamu. Kwa hiyo tunawaambia wakome kuwatukana masahaba na wajiepushe na kuwatukana masahaba, bali yoyote anayemtukana swahaba anakufuru. Tunaona hawa mashia wanashirikiana na masufi kwenye masuala ya maulidi, wanaalikwa wageni rasmi. Sisi tukumbuka enzi hizo katika mikoa ya Kigoma, wakati ndio maulidi zimeshamiri, kulikuwa kuna wanaitwa mashia, wanakuja watoto wa Kiarabu na madufudufu yao na ni mashia, wanacheza pale, wanapiga madude yao na nini. Bimaana kuna ushirikiano wa karibu na mzuri baina ya masufi na mashia, na hili ni jambo la ajabu kwelikweli. Atukanwa Aisha, shuka la Mtume sallallahu alaihi wasallam, kitanda cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba Aisha ni mzinifu. Imamu Mahdi akija atamfufua Aisha, ampige bakora za uzinifu, nyumba ya Mtume alaihi salatu wassalam. Mwanamke ambaye katakaswa na Qur'ani itakayosomwa mpaka siku ya Kiyama. Huyo mtu huyo anakuja, tunashirikiana pamoja. Hata juzi juzi nimeona huyu mshia mkubwa wa Dar es Salaam akishirikiana na masufi katika sherehe za Maulidi. Tusema wivu wetu sisi uko wapi? Hata kama mtu ni asi, anafanya mamaulidi, anafanya mabid'a, lakini dini yake imesimama kutokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Atukanwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu anapokutukania mke akutafuta wewe. Miongoni mwa itikadi za Mashia wanaamini ya kwamba Jibrilu alayhi salam alikosea, ule utume ule ulikuwa ni wa Ali ibn Abi Talib, haukuwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mashia wanatani katika Qur'an tunakuwa nayo kwamba aya nyingi zimeondoka, hazimo katika Qur'an yetu. Leo hii twakaa nao bana kama kawaida, yani kana kwamba hamna tatizo lolote. Waislamu, wivu wetu uko wapi wa dini? Uko wapi? Miongoni mwa aya wanazosema zimeondoka ni katika suratul Inshirah, alam nashrah laka sadrak. Anasema pale kulikuwa kuna aya inayosoma waja'alna aliya sihrak, yani Ali tukamjalia kuwa ni mkwe wako. Subhanallah. Lakini unaona mambo safi tu yanakwenda tu, hakuna anayesema, kimya kabisa, kimya. Subhanallah, Waislamu hatuna hata wivu. Someni basi hizo itikadi za Mashia, vitabu vya Mashia vipo, bali kuna maandiko ambayo wanayodai kwamba wao ni hadithi, wakisema mtu yoyote mweusi haingii peponi katika dini ya Mashia. Warudi wasome vitabu maraji kubwa kabisa za Kishia, na wao wanazificha, lakini alhamdulillah ukiingia kwenye neti, kwenye soft copy unavipata vile vitabu. Kazi yao ni kusema wanatudhalilisha, kwani hayo maneno tumesoma wapi? Yamo katika vitabu vikubwa za kina Al-Majlis na vitu vingine. Kwa hiyo umuma, ndugu zangu katika imani, ni mtihani, ni msiba. Kwa hiyo maswahaba wametoa nguvu mpaka kutuletea na kutufikishia hii dini. Kwa hiyo baada ya hapo, ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaanza kuzungumza na kubainisha mikataba mingine ya wanawake wa Kiislamu waliokuwa wakihama kutoka Maka kuja Madina. Kwa hiyo twasema ndani ya hizi aya zimebainisha utukufu na cheo na manzila ya mwanamke, kwa sababu kama angekuja Maka ashafika, kama angekuja Madina ashafika Madina mwanamke, kisha mnamfukuza arudi, angeenda wapi? Bora mwanaume anaweza hata kilala chini ya jiwe sawa, mwanaume akilala chini ya mti sawa, lakini mwanamke kwanza hiyo wenyewe mpaka kufika Madina kilomita 400 na kitu Kutoka Maka kwenda Madina kilomita 400, lakini pia ni kati ya Maka na Madina ni mawe matupu, hizo njia zenyewe za kupita ni shida. Kwa hiyo mpaka wamefika katika mji mtukufu wa Madina, Mwenyezi Mungu akaziwia, akasema hapana, hawa wanawake hawasirudishwe, wakae Madina. Hii ni cheo ulichopewa mwanamke wa Kiislamu. Je, mwanamke wa Kiislamu umewahi kukaa ukafikiria ni jinsi gani Mwenyezi Mungu alivyokutukuza tangu enzi za huko? Kwa hiyo ni fursa kubwa, fursa adhim kwa mwanamke, lazima aichukue, lakini pia awe katika msimamo, awe imara katika dini yake, ajilazimishe kuvaa hijabu, aswali swala tano, amtii mume wake. Basi mwanamke kapewa fursa nzuri ya kuitafuta janna, hasa wale wanawake ambao wameolewa. Mwanamke umeolewa, hii ni njia nyepesi ya kuingia peponi. Kwanza kumtumikia mume wako ni jihad fi sabilillah, yaani unahesabika wewe uko katika jihad. Anayekwenda vitani akakatwa kichwa, na wewe uliyekaa unakula mahamri, unakula maandazi, unakula Big G, bajia, manini na vitu gani na vitu gani, kazi ya kuonja, ile jihadi kwako wewe. Mwanamke akikaa nyumbani kwake anatunza mume wake, hatoki hovyo, jihadi. Mwanamke akimridhisha mume wake akawa na utaalamu katika masuala yale ya vitandani yale, unafanya utaalamu wote ili mume wako afe kabisa, jihadi kubwa kwako wewe mwanamke. Lakini leo hii tuna kesi nyingi, wanawake ni wabishi kutoa haki zao, wabishi sana. Na hii ni balaa Waislamu. Mwanamke alaaniwa akiitwa na mume wake alafu akuitika, na hata kama akiitika kwa shingo upande pia analaaniwa mwanamke na malaika. Kama ni asubuhi mpaka jioni, kama ni usiku mpaka asubuhi, dua ya malaika ni mustajabu. Wanawake utaponea wapi? Utaponea wapi? Shindana na nafsi yako. Kaa ukijua kwamba wewe unatii amri ya Mwenyezi Mungu aliyokupa, na hiyo ni ibada kwako wewe, bali ni sababu za kuingia katika janna, kumtii mume wako. Kwa hiyo katika hii Suratul Mumtahina imekuja kwa ajili ya wanawake. Hii sura imebainisha masail na hukumu za wanawake. Kwa hiyo ni lazima ujue kwamba umepandisha manzila, umepandishwa cheo, una nafasi kubwa katika Uislamu, bali Mwenyezi Mungu anakuheshimu na Mwenyezi Mungu anakupenda. Ndio maana katika aya nyingi Mwenyezi Mungu amewaambia wanawake wakae majumbani mwao, wasitoke ovyo. Kwa nini? Kwa sababu mwanamke sio wa kutafuta, ahangaike na makazi, ahangaike na nini. Lakini leo hii ndugu zangu, wanawake wameitika wito wa makafiri, wito wa wazungu. Sasa hivi imekuwa mtihani sasa. Utakuta mwanamke anafanya kazi manispaa, kazi yake ni kuzibua vyoo, kazi yake ni kuzibua mifereji, kazi yake ni kuzibua chemba, kazi yake ni kuchimba misingi, kazi yake ni kuchimba mitaro. Wanawake wameingia, kazi yao ni kugonga, kuponda zege, kuvunja mawe. Kazi wengine ni vibarua kwenye fundi ujenzi, beba tofali, beba nini. Subhanallah Waislamu. Lakini pia makosa mengine yanarudi kwa wanaume, sisi ambao tumewaoa wale wanawake wako majumbani. Unashindwa nini kuwahudumia? Unashindwa nini kuwalisha? Wewe ni mwanaume wa vipi? Allah anasema arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ndio wasimamizi wanawake. Wewe uje na kamfuko, mke apokee. Sio mke anakulisha unakuwa dayuth. Mke anakulisha, anakulisha, mwisho wa siku haya utamwambia swali, atamwambia ni swali, alafu utakula nini wewe? Ndio yale sasa, mke wangu ananidharau. Umejidharaulisha mwenyewe. Kazi ya mwanaume ni kutafuta riziki kwa njia yoyote ya halali. Uza dagaa, uza samaki, ogelea, zibua vyoo, beba choo, Mwenyezi Mungu atukirimu, fanya kazi ya kupakua vyoo, fanya. Wewe ni mwanaume, mwanaume hasifiwi, sijui mrembo, handsome, nini, kuchagua kazi. Bora kazi ni ya halali, fanya kazi, familia yako ipate riziki ya halali. Waislamu, ndio jukumu lako kama mwanaume, lakini sio jukumu la kutafutiwa kufanyaje. Tena mwingine anasema mimi natafuta mwanamke ambaye mwenye pesa, najua atanilisha. Waislamu, si hivyo, hilo sio lengo. Lengo ni wewe ujenge familia yako na uwe na maisha ambayo unaweza ukaisimamia familia yako na ukatoa qararat muhimma, ukasema hiki sikitaki kwangu na hiki nakitaka kwangu, basi. Tofauti na hapo Waislamu tutakuwa tunapotea, lakini pia tunapoteza amana tulizozipewa na Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, aya hii iliyosomwa, turudi kwa sababu ni fupi, ni aya mbili tu, ndio maana ukaona nikawa najaribu kukukumbusha baadhi ya vitu ambavyo ni muhimu katika maisha yako, na tujitahidi kuvifuata. Tukivifuata tutafanikiwa, wallahi alazim tutafanikiwa. Lakini tukiviacha, tukaona kawaida tu, hatutaweza kufanikiwa. Matokeo yake ndio yale sasa Ya kila siku ugomvi katika majumba, kila siku mtihani. Kwa hiyo umuman mwanamke umekirimiwa, umepewa manzila, umepewa nafasi kubwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hizi aya zilizopita. Kisha Mwenyezi Mungu akasema ya ayuhan nabiyyu. Huu ni ujumbe sasa Mwenyezi Mungu anamueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ewe Mtume, idha jaaka almu'minat, watakapokujia wanawake waliohama kutoka Maka kuja Madina, yubayi'naka, wanataka kufanya mapatano na wewe, wanataka kufanya mkataba na wewe, ala an la yushrikna billahi shay'a, kwamba hawatamshirikisha Mwenyezi Mungu na chochote, wala yasriqna, na wala hawataiba, wala yaznina, wala hawatazini, wala yaktulna auladahunna, na wala hawatawaua watoto wao, wala yatina bibuhtanin, na wala hawataleta uongo, yaftarinahu, watakaokuwa wanauzua, baina aidihim wa arjulihinna, baina aidihim wa arjulihinna. Hii aya hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema wala yatina bibuhtanin yaftarina, na wala hawaleti uongo wanaozua, baina aidihinna wa arjulihinna, Sheikh anasema ai yulhiqna biazwajihinna wa auladin yulhiqna biazwajihinna auladan laysu minhum. Sheikh ametafsiri huu uongo akasema uongo wanaozua wanawake ulioko baina ya miguu yao na mikono yao. Kikawaida kwanza angalia maumbile ya mwanadamu yalivyo. Kuna mikono hii alafu kuna miguu. Mwenyezi Mungu katumia kinaya taaduban wa ihtiraman mashaira ibadihi. Asa Mwenyezi Mungu ameleta kinaya, yani kwa kutulindia heshima, lakini pia kwa kuheshimu hisia zetu. Akasema wanawake wasilete uongo wanaozua ulioko baina ya mikono yao na miguu yao. Baina ya mikono na miguu, ndugu zangu katika imani, kuna nini? Angalia, mikono inaanzia hapa katikati hapa kuteremka chini mpaka kwenye mapaja. Mapaja, miguu inaanzia kwenye maungio hapa kwenye mapaja, kwenye kiuno, sawa, na kifua. Kwa hiyo hapa katikati kuna kiungo muhimu sana ambacho kinachotengeneza mtu. Kwa hiyo ni tumbo. Sawa Waislamu, ni tumbo pamoja na tupu mbili ya mwanaume na mwanamke. Ndivyo vitu vilivyoko baina ya mikono na baina ya miguu. Sawa? Kisha Mwenyezi, nilikuwa natamani nisimame nionyeshe, lakini umuman baina aidihim arjulihinna, baina ya miguu, baina aidihinna, baina ya mikono yao, wa arjulihinna, na miguu yao, ni sehemu ya katikati ya tumbo na tupu ya mwanamke. Sasa Mwenyezi Mungu akasema wasizue uongo, wasilete uongo, wala yatina bibuhtanin, wasilete uongo, yaftarinahu, wanauzua, baina aidihinna wa arjulihinna, baina ya mikono yao na miguu yao. Kwa hiyo baina ya mikono yao na miguu yao ni tumbo na tupu zao. Sasa hapo kuna uongo gani? Sheikh akasema huku uongo unaopatikana katika tumbo na tupu ni mwanamke kuingiliwa na mwanaume mwingine, alafu akawa na mimba, alafu ile mimba sasa tayari imeshaingia tumboni, akambambikizia mume wake mtoto ambaye sio wa kwake. Huo ndio uongo ambao waliozungumza Mwenyezi Mungu. Angalia, Mungu alikuwa anaweza kutaja direct moja kwa moja, lakini hakutaja moja kwa moja, akaheshimu hisia zetu, kwa sababu ni kitu kibaya ambacho nafsi inachukia, lakini pia kinapotokea kwa mke wako akakubambikizia mtoto sio wa kwako, inakuwa ni mtihani. Ndio maana siku hizi kuna masuala haya ya DNA. DNA tayari mtoto ashazaliwa, mnaenda kupima sasa. Lakini pia tunawahusia Waislamu katika masuala haya ni kujitia shaka. Wakati mwingine unapoenda kufanya DNA unajitia shaka kwamba yule mtoto sio wangu, lakini pia unatuhuma, unamtuhumu mke wako kwamba anazini. Kwa hiyo unapomtuhumu mke wako kwamba amezini, tayari amani katika nyumba inatoweka. Kwa hiyo ni bora hili jambo libaki alwaladu lilfirash, kwamba yule mtoto ukibambikiziwa basi awe wa kwako, kwa sababu asili ya mtoto asili ya mtoto anaambatanishwa na kitanda chako. Kwa hiyo wewe ndio mwenye mke, wewe ndio uliotoa mahari. Mtu kama kaja akakuletea mtoto, haya alwaladu lilfirash, natakiwa ukubali, ujitoe shaka, kwa sababu hutapata amani katika maisha yako. Lakini nakumbusha hapo, ikithibiti kwa dalili na ushahidi tosha kwamba yule mtoto si wako, hapo kwanza mke mwenyewe pia hamna, lakini pia unatakiwa uchukue maamuzi ya talaka. Ni bora zaidi kulikoni kukaa yule mtoto akikua wenzake watasema wewe sio mtoto wa baba, wewe ni mtoto wa kadha, wewe ni mtoto wa kadha. Lakini kama ushahidi hamna, na hakuna kitu kigumu kama ushahidi, hasa katika masuala haya ya zinaa ni ngumu sana ushahidi. Lakini ukiona viashiria, labda pengine kuna mwenyewe kakiri yule mwanamke kwamba ni kweli, au kuna ushahidi ambao umetoka ambao ni wa kuaminika wa watu wanne na nini na vitu vingine, hapo sawa. Lakini tofauti na hapo ni mtihani. Ni mtihani. Na haya mambo yalikuwepo, ndio maana Mwenyezi Mungu akazungumza wanawake wanajua siri kubwa, kwa sababu mwanamke ile siku ambayo mimba inaingia katika tumbo lake mara nyingi anajua, na hasa anapokuwa ni mwanamke ambaye tayari ashazaa, yani sio mpya, tayari ameshazaa, siku ambayo mimba inatunga anajua. Na kwa nini asijue? Kwa sababu kuna mshtuko katika kizazi unatokea. Kivipi? Labda kwa sababu ya muda tutaja haraka haraka. Ni kwamba mwanaume anapopeleka mbegu zake, zile mbegu zinakuwa nyingi, mamilioni ya mbegu katika anapotupa maji yake katika tupu ya mwanamke. Sasa inakuwa ni mbio, sasa zile mbegu zinakimbiza kwenda kuwahi kwenye yai la mwanamke ili litoboe liingie ndani. Kwa hiyo mbegu za kike zinakuwa ni nyepesi sana kukimbia, ni nyepesi sana, lakini zinakufa haraka. Afwan, mbegu za kiume zinakuwa ni nyepesi lakini zinakufa haraka, lakini mbegu za kike zinakuwa hazifi haraka na mara nyingi zinaingia. Na ndio maana wenyewe wataalamu wanasema mwanamke, mume unapotaka kwamba mimi nataka nipate mtoto wa kiume, basi katika zile siku za danger, za hatari, basi subiri kwanza kumwingilia mwanamke mpaka karibia zinaisha zile siku, ili zile mbegu za haraka zitakuwa ni za kiume, zitaenda kuvamia yai mapema, itakayoingia itaingia ni ya kiume. Hapo nadhani watakuwa wamenielewa zaidi wale ambao tayari wako katika hayo maswala. Lakini umuman ni kwamba lile yai linapofanikiwa ile mbegu ya kiume inapofanikiwa kuingia katika lile yai la kiume, lile yai la mwanamke, kunakuwa kuna mshtuko katika kizazi. Mwanamke anahisi, na lakini pia anahisi kuna kitu kinaenda, anahisi kuna kitu kinaenda. Kwa hiyo mara nyingi kwa wale ambao wameoa, utakuta tu mwanamke anakuambia nimejihisi kitu ambacho sio cha kawaida. Kwa hiyo anajua. Kwa hiyo akija sasa kama amefanya zinaa kule, anakuja siku hiyo hiyo kwa mume wake, atafanya visa vyote ili aingiliwe, angalau kuunganisha yale matukio, hata kama sio siku hiyo, siku ya kesho yake au ndani ya mwezi huo. Yani yule mume, yule mke utamkuta anafanya bidii sana angalau aunganishe matukio ili isiwe kuna tofauti kubwa ya siku ya mwisho ya kuingiliwa mwanamke na mume wake na ile tendo la zinaa chafu ambalo alikuwa amelifanya. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo na Mwenyezi Mungu kavitaje kwa sababu vipo. Wanawake, muogopeni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mmewabambikizia wanaume wengi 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 sana. Mwanamke anafanya zinaa, akishaona sasa limebumburuka mimba hiyo, tayari anakimbia kwa mume wake. Akishakimbia kwa mume wake, anatafuta kuunganisha matukio, bora tu kwamba basi. Lakini siri kubwa ya mtoto anaijua mama. Mama ndio anaijua sana. Na tuombe Mwenyezi Mungu atuhifadhi, atutunzie wake zetu na familia zetu, atuepushe na matendo haya ya zinaa, kwa sababu sio matendo salama. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshusha hukumu ya mzinifu moja kwa moja kwamba kama ameolewa au ameoa auliwe. Swala la kusema naomba msamaha, nisamehe, hakuna vitu hivyo, hakuna msamaha kwenye swala kama hilo. Msamaha wake kama ameoa ama ameolewa anatakiwa auliwe, kwa sababu yule mzinifu anapouliwa kwa yule aliyeziniwa, mathalan mtu kaziniwa mke wake, waliyadhu billah, Mwenyezi Mungu atuepushe, mtu kaziniwa mke wake, yani atapata salama katika maisha yake atakapoona yule aliyezini, aliyefanya zinaa amekufa. Wallahi alazim nawaambia, yani siku kama una ghira, una dini, una imani, ukaja kugundua kwamba mke wako akafanyiwa vitendo vya zinaa na unamjua yule aliyefanya, huwezi kupata amani katika maisha yako mpaka utakapoona yule mtu amekufa, kapigwa mawe akafa. Pale ndio unasema alhamdulillah, shari imeondoka. Lakini kama hajafa, anatembea unamuona, anatembea unamuona, wallahi ndugu zangu katika imani, unaweza ukawa unamuombea tu apatwe na janga lolote baya. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akaweka sheria la mtu aliyezini kama ameoa au ameolewa anatakiwa auliwe. Subhanallah, angalieni Mwenyezi Mungu kaleta sheria hizi kuhifadhi vizazi vyetu, lakini kuhifadhi heshima zetu, kuhifadhi nyumba zetu. Ni kitendo kichafu sana mwanamke kutoka nje ya ndoa akafanya zinaa.
Na anapofanya lile jambo, mume anapojua anasikia udhalili na unyonge wa hali ya juu. Huenda angepoteza familia yake yote, asingesikia unyonge na udhalili kama anavyosikia kwamba mke wake anaziniwa. Jambo zito sana, zito sana ndugu zangu katika imani. Muislamu anatakiwa ajiepushe. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu aliposema wala wasilete katika mikataba, wasilete uongo ambao wanaozua kati ya matumbo yao kuwabambikizia wanaume watoto ambao sio wa kwao. Haya ndugu zangu katika imani yapo, na kuna wengine mabinti wanaolewa wakiwa na mimba, wanaolewa wakiwa na mimba. Lakini kauli rajihi ya ndoa kama hizi ni batil, kwa sababu mwanamke akiwa na mimba haruhusiwi kuolewa mpaka atakapojifungua, alafu kama mimba imeingia kwa zinaa afanye tauba, alafu ndoa ifungue upya. Haya masala kaulu rajihi, Mwenyezi Mungu ndo anajua, Mwenyezi Mungu atunusuru, na Muislamu takiwa ujiepushe. Muislamu hazini, Muislamu hazini ndugu zangu, ni mtihani zinaa. Jiepushe na mambo hayo, kwa sababu ni mambo machafu ambayo yanakupelekea kumkasirisha Allah. Lakini pia kuna sheria ambayo tayari ipo inatakiwa itekelezwe kwa mtu mwenye kufanya jambo hilo. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kusema wala ya'sinaka fi ma'rufin. Mwenyezi Mungu akaendelea kusema kwamba wasikutii wasikuasi ewe Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo mema yale ambayo ulioamrisha. Ai maana yake min khamshil wujuh, kutokana na nyuso yani kuwa na bashasha mnapokutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa duaun bilwaili, na kumwombea Mtume sallallahu alaihi wasallam dua mbaya, msiwafanyie hivyo. Fabai'ihunna, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wanawake wa aina hii waliokuja na hayo mapatano, basi kubali, fanyaneni mkataba na wakubalie. Ai utlubu minallahi, tafuta kwa Mwenyezi Mungu, wastaghfir lahunna, katika hiyo aya wafanyie mkataba na waombee msamaha. Mwenyezi Mungu anasema, Sheikh anasema katika tafsir, ai maana yake utlubu minallahi, waombee kwa Mwenyezi Mungu almaghfira, msamaha, lahunna, hao wanawake waliokuja wakakubali mkataba huo. Baada hadhihi mubayaa, baada ya hayo makubaliano na mapatano. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kuwapa nafasi wanawake kwamba wakija kutoka Maka, wakaja Madina, wakajikusanya pale, wakataka kukubaliana, basi wakataka mkubaliane, basi wakubalie katika hayo mambo kwamba wasimshirikishe Mwenyezi Mungu, lakini pia wasiibe, wasifanye zinaa, wasiue au watoto wao, wala yatina bifahisha na wala yatina bibuhutani, na wasiwazulie waume wao, waume zao watoto ambao sio wa kwao, yani watoto wa zinaa wakawaambatanisha na waume zao. Kisha Mwenyezi Mungu akamwambia wakishamaliza huo mkataba waombee msamaha, waombee msamaha kwa Mwenyezi Mungu, inna Allaha ghafurur rahim, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na ni mwenye huruma. Haya ndugu zangu katika imani, ni katika mikataba mikubwa ambayo Muislamu anatakiwa amwahidi Mwenyezi Mungu, asimshirikishe Mwenyezi Mungu, asizini, asiibe, asiue. Leo hii ndugu zangu, dhambi ya kuua imekuwa nyepesi nyepesi kabisa. Wanawake wanatoa mimba kwa siku, mamilioni ya watoto wanakufa kwa sababu ya kutoa mimba. Kisha Mwenyezi Mungu akamalizia katika hii aya, nacho ni kisa kwamba Waislamu wale maskini walikuwa wanaenda wanakana Waislamu, kisha wanaenda kwa Mayahudi wanatoa zile siri za Waislamu. Mwenyezi Mungu akawakataza akasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu mlioamini, la tatawallau qauman ghadiba Allahu alaihim, msiwapende watu ambao Mwenyezi Mungu amewakasirikia. Qad yaisu min al-akhirah, hawa watu waliokasirikiwa na Allah wamekata tamaa. Kama yaisa al-kuffaru min ashabi al-qubur, kama walivyokata tamaa makafiri kutokana na watu wa makaburini, kwamba wale watu waliokufa hawafufuliwi tena, na ukishakufa ndio kila kitu. Kwa hiyo makafiri wamekata tamaa. Kwa hiyo msiwapende hawa watu kwa sababu wao wanajua tukishakufa ndio basi. Na hii aya ilishuka kwa Waislamu ambao walikuwa wanatafuta pesa kidogo, wakiiba siri za Mtume na maswahaba wanazipeleka kwa makafiri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafunga huo mlango na akawakataza. Mpaka hapa ndugu zangu katika imani, tusimame hapa, tuwe pamoja pia katika kipindi kitakachokuja. Usiwe mbali na TV yako. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Swali nambari 16. Mwenyezi Mungu ameweka sheria na adhabu kali kwa wazinifu kwa lengo la 1, kuwatesa waja wake; 2, Kukemea uchafu wa zinaa na kuhifadhi nasabu na kizazi chao. Tatu, ili watu wasizaane.